Changamoto yetu kubwa ni madai yetu ambayo ya muda mrefu yana muda wa miaka kama 21 sasa. Toka mwaka 2003 walikuja kututhamini na mwaka 2019 walilipa baadhi ya watu, lakini kuna changamoto ambazo zilitokea, kuna watu walikuwa wamesahauliwa. Hivyo tulikuwa na mambo Mheshimiwa Rais popote anapotusikiliza wananchi wake, tunaishi maisha ya shida.
Na kuomba Mama Samia, kama unanisikiliza na mimi nikiwa kama mama mwenzio, utusaidie tuweze kupata malipo yetu. Tuna shida hata kusomesha watoto wetu kutokana na haki yetu wametuziwia. Tulikuwa tunalima chaina, kabichi, nyanya, lakini saizi hakuna kwa kupatia maslahi.
Mpaka sasa serikali imeshatoa takriban shilingi bilioni 1.9 ili kumaliza tatizo, na wahanga wote 803 walishalipwa hizo fedha kwa awamu mbili. Na baada ya hapo uthamini ukarudiwa tena kwa malalamiko yale yaliyokuwa yamejitokeza, na baadaye wahanga 174 ilionekana kwamba hawajalipwa, amini wanastahili kulipwa. Wizara ya Maji imeshafanya kazi yake, tushatayarisha nyaraka zote zimepelekwa Wizara ya Fedha kwa ajili ya kutayarisha malipo yao.
Wale wananchi wachache ambao walikuwa wanadai fedha kwenye lile eneo la bonde la mto Ruhila, kwamba serikali inajishughulia hilo jambo, sababu taarifa hizo mnazo kwamba tayari walishakuja na wamehakiki wale wote ambao walisauliwa katika ile awamu ya kwanza. Kwa hiyo kupitia kwenu naomba tuwaarifu wananchi wawe na utulivu, serikali inafanya assessment ya mwisho na na uhakika muda wote fedha watalipa.